Nikapona. Amen. Kuna siku moja nilikuwa nimetoka kwenye mkutano Itumbi, naenda ninarudi nyumbani Matang'ombe. Wakati mkutano majira ya jioni saa 12, mvua ilikuwa inanyesha. Nikamwambia Bwana, naomba tulize hii mvua. Ilikuwa ni ya upepo inapiga. Nikamwambia Bwana tuliza.
Oh yes.
Yaani kaomba kwa kusema hivyo, nasema ndivyo nilivyomwambia, maana nilimwamini, nilimwamini.
Oh yes.
Akatuliza, ikapungua, mwisho ikakata. Naendelea kutembea, nikafika Kongoni, nikasema Bwana, muda umeenda na sidhani kama unaweza ukaniacha. E Bwana, hebu naomba nisaidie nifike haraka nyumbani.
Ukavuka.
Ghafla ikaja pikipiki, nikaenda nikapata lift.
Haleluya!
Huyo ni nani? Huyo ni nani?
Naomba tenda.
Huyo ni nani? Huyo ni nani?
Ikaja pikipiki akasimama akasema twende. Kufika nyumbani
Na ukumwomba lifti.
sikumwomba, alivyosema tu njoo pande twende.
Alitumwa na Bwana.
Amen.
Lakini Nehemia, kuna swali tunalo kwamba kwenye mkutano umekuwa mbishi sana kusogea nyuma. Hiyo inasababishwa na nini?
Bwana, neno la Mungu limeishia hapa.
Ah, hilo swali hujajibu, unakuwaga mbishi.
Asante Bwana kofi kama Yesu.
Ah.
Nimeleta neno lako ulivyonituma Bwana. Na maneno hili siwe bure Yesu. Na maneno hili kalete majibu. Na maneno hili kazae.